Na hayo ni kwamba mfumo wa kiuchumi kutoka chini hadi juu maarufu kama bottom up economic model unaopigiwa upatu na naibu rais William Ruto unazidi kupondwa na viongozi mbalimbali wakidai kuwa mfumo huo hautazaa matunda ya kuinua uchumi ambao umesambaratika kutokana na virusi vya korona. Akiongea katika eneo bunge la Jomvu, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho ameomba kubuniwa kwa sheria zitakazosaidia vijana kuanzisha biashara bila vikwazo. Taarifa hiyo inaletwa kwako na Ridhiwani Juma.
Ni kwenye hafla ya ugavi wa hatimiliki pamoja na kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ya Aldina, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, ambayo iliwaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kaunti hii wakiongozwa na mwenyeji wao Badi Twalib. Gavana Hassan Joho alionekana kukosoa wazo la mfumo wa kuanzia chini wiki tatu baada ya ziara ya naibu wa rais William Ruto iliyokuwa mahususi kusambaza injili ya bottom up.
So economic model must be defined beyond just about money. They've made us to look like fools. All they say to us, Toletea 120 million, and then what? You'll find a way to take it back. Using KRA, using sijui KEBS, so using that other institution. We know you can take it back. So let us look at the law. Sheria gani inafaa ibadilishwe leo ndio mtu akipata nafasi ya kufanya biashara aendelee.
Aidha, Badi Twalib alitaja kuwa wazo la kumjenga mkazi wa chini lilianza na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kuleta serikali za ugatuzi.
William Samoei Ruto, maneno yake anayoyasema ya bottom up approach, akijiona kuwa yeye amerauka huko, basi Raila Odinga alikesha kabisa katika hiyo sehemu ya kupigia makofi Raila Odinga, kwa sababu yeye is the father of devolution. Maana devolution ni kumempower mtu wa chini ambaye yuko pale. Leo katika serikali hiyo hiyo ambao wanaserve, kuna maneno ya cash transfers ambazo zinafanyika. Leo watu wanapawa shilingi 2000 kwenye cash transfer, hapigi kelele. Raila Odinga amezungumza maneno yake ya shilingi 6,000 zampigisha kelele. Pilipili usoila inakuashia nini na anayewapatia Raila Odinga? Piga nduru ya Raila Amolo Odinga hapa.
Badi pia aliweka wazi nia ya kutetea kiti chake cha ubunge huku akiwataka wapinzani wake kujiweka sawa.
Nasikia jana kuna watu walalamika hapa pale karibu na Bayusuf, sijui nitasimama, sijui nitakaa, sijui nitafanya chuchumaa. Mimi 2013 nashindana na watu 9. 2017 nashindana na watu 12. Kama mtu ambaye akili yake afanya kazi, 2022 nitashindana na watu 13, 15, 16. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wale wenye kujitokeza, mimi nitawaambia kama Miguna Miguna, come baby come, I'm here for you. Waje hapa, niko hapa.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhiwani Juma.